Shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani Ushuhuda wa Yesu, yenye lengo la kulitangaza neno la Mungu, neno la ufalme wa Mungu hapa duniani, kwenye maisha yako, kwenye moyo wako, sawa sawa na asemavyo maandiko. Siku ya leo tutakuwa tukiweka utangulizi wa somo ambalo tutakuwa tukijifunza, mfululizo wa masomo ambayo tutakuwa nayo kwa wiki kadhaa, na tutakuwa tukijifunza kutoka kile kitabu cha Yohana. Na neno la Mungu, kitabu cha Yohana liko kwenye kitabu cha Agano Jipya na ni mfululizo au katika vitabu vinne vya Injili ambavyo ni Mathayo, Marko na Luka. Then kinakuja kitabu cha Yohana. Na kitabu cha Yohana kiliandikwa baada ya Injili hizi nyingine tatu kuwa zimekwisha kuandikwa, na mwandishi aliandika wakiwa na taarifa kuhusu vitabu vingine, na amejaribu kueleza vitu kadhaa ambavyo havikuwa vimeelezwa labda kwenye vitabu vingine, na kujaribu kuweka msisitizo wa vitu ambavyo Roho Mtakatifu aliweka moyoni mwao, na kujaribu kuweka msukumo kwa namna kwamba vinahitajika na vinahitajika kufahamike na vijulikane. Lakini kusoma pia lengo la uandishi au kitabu hichi kimeweka msisitizo sana kwenye chimbuko la Yesu, kwamba Yesu ni nani na Yesu ametoka wapi, na kwamba pia Yesu ni Mungu. Na tutapata nafasi ya kupitia na kujifunza kadri tutapokuwa tukijifunza, kadri tutapokuwa tukiendelea kuhusu kitabu hichi na vile ambavyo Roho Mtakatifu anatupa nafasi ya kuona. Lakini nataka uone kwamba kwenye kitabu cha Yohana 21 sura ya 21 mstari wa 25, neno la Mungu linasema kuna mambo mengi aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa. Mwandishi wa Yohana aliandika akiwa ana taarifa ya kuwepo vitabu wa Injili zingine, lakini anajaribu kuweka pia msisitizo wa kwamba yeye kuja kuandika haimaanishi kwamba angejibu maswali yote ambao kuna vitu ambavyo vingekosekana kwenye Injili zingine, lakini anajaribu kueleza kwamba hata kama vingeandikwa vitabu vyote, hakuna namna ambavyo vingeweza kutosha kueleza vile ambavyo Yesu alifanya akiwa duniani. Na mwandishi wa Yohana amejaribu kueleza kuhusu Yesu, amejaribu pia kueleza nini ambacho Yesu alifanya akiwa duniani. Na lengo kubwa ambacho natamani ufahamu la uandishi wa kitabu cha Yohana, sawa sana kile kitabu cha Yohana sura ya 20 mstari wa 31, neno la Mungu linasema, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Neno la Mungu linasema mojawapo ya sababu ya msingi ambayo nataka niuone kilichofanya mwandishi kwa msukumo wa Roho Mtakatifu kuandika alichoandika kitabu cha Yohana ni kwamba ni ili watu waweze kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo. Na huu ndio msingi mkubwa sana kwenye imani yetu, lakini pia ndio msingi mkubwa sana kwenye kitabu hichi, lakini pia ndio msingi mkubwa sana wa vitu ambavyo tutakuwa tukijifunza, ili uweze kuamini kwamba Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini pia uweze kuamini kwa sababu utaamini basi uwe na uzima wa milele kwa jina lake Kristo. Mungu akubariki sana. Nikukaribishe kwenye mfululizo ambao utakuwa nao wa vipindi kadhaa ambao Roho Mtakatifu atatupa kutazama, na msukumo mkubwa ambao ameweka ndani yangu, na ni maombi yangu kadri tutapokuwa tukijifunza na kujifunza, Roho Mtakatifu aweke shauku ndani yako ya kumjua Kristo zaidi, lakini pia kama ulikuwa hujampokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, naamini utapata nafasi hiyo pia. Mungu akubariki sana. Karibu kwenye mfululizo. Amen.